Usafi, lakini pia kutoa misaada kwa wenye uhitaji. Kwa hapa Dar es Salaam leo tumekuja hapa kwa hospitali ya Temeke kwa ajili ya kuendesha zoezi hilo. Naamini pia kwenye mikoa tofauti tofauti, sehemu tofauti tofauti ambako wako wanachama mashabiki wa Yanga, pia leo zoezi hili linafanyika. Kubwa ni kuhakikisha Young Africans kama ambavyo tunasema ni klabu ya wananchi, inafika kwa wananchi na inafanya yale ambayo jamii inategemea kutoka kwa klabu kubwa. Huu ni mwendelezo wa matukio ambayo Young Africans tuko nao kwenye msimu mzima. Huwa tuna tamaduni ya kugusa jamii, lakini kwenye wiki ya wananchi huwa tuna siku maalum kabisa kwa ajili ya kufanya shughuli. Kwa hiyo kwa leo tumefanya hapa Temeke kwa Dar es Salaam, na nichukue fursa hii kuwapongeza wanachama, mashabiki na wapenzi wa Yanga wote ambao wamekuja hapa. Pongeze pia mratibu wa mkoa wetu wa Dar es Salaam, mzee wangu Shaban Mgonja, amefanya kazi kubwa sana kuorganize watu kuja hapa, na ninaamini mpaka tutamaliza tutakuwa na siku nzuri ya mafanikio. Tunataka pia hii wiki ya wananchi isiwe tu tunazungumza kuhusu burudani, lakini tunazungumza pia kuhusu jamii ambayo ina uhitaji, na kwenye mkusanyiko mkubwa kama hivi jamii yenye uhitaji pia ipate faida na mahusiano ambayo iko nayo na klabu ya Young Africans.
Bado zimesalia siku 3 kuelekea kilele. Je, baada ya kumaliza hapa Temeke kuna matukio mengine yanaendelea?
Yes, sasa matukio ni back to back, matukio ni back to back. Juzi tulikwenda kuipokea timu usiku, kwa hiyo jana nikawa nimekata kama moto hivi, nikawa nimepumzika. Lakini leo energy imerudi, leo hakuna kupoa. Kuanzia asubuhi tukitoka hapa tutawaambia tunakwenda wapi. Tunafanya kazi kubwa ya kuihamasisha jamii mapema, watu wanunue tiketi waje Benjamin Mkapa tarehe 4. Haya masuala ya kusubiri mpaka siku ya mechi ndio ununue tiketi unasababisha msongamano mkubwa pale uwanjani. Tunataka watu wanunue tiketi mapema, na sisi kwa mfano Young African tiketi zimebakia chache kwa maana ya haya majukwaa ya VIP. Tiketi ambazo nyingi ni kule mzunguko, lakini majukwaa ya VIP yote tiketi zimebakia chache. Kwa tunaamini kwa hamasa ambayo tutaiweka leo, tutaiweka kesho, kufikia siku ya Ijumaa pengine inshallah tutakuwa tumeshamaliza kabla ticket na watu wanajiandaa kuja uwanjani siku ya Jumapili.
Pamoja na matukio haya ya kijamii, tarehe 3 mtani ana tukio lake pale.
Sasa kabla tujakwenda kwenye masuala hayo ya mtani, hapa tuna mwenyeji wetu hapa Temeke. Sio tumekuja tu, tumekuta watu hapa. Tunaye hapa huyu ni meneja, afisa mahusiano. Yaani huko nje mahusiano yote yakiumwa, huyu ndo anayapokea kwa ajili ya kuyatibu. Kama ulikuwa uelewi, huyu ndo afisa mahusiano. Sio mnaletwa hapa kwa ajili ya UTI tu. Mahusiano pia akiumwa, akiwa haeleweki eleweki, mtembelee Temeke, tiba yenu ipo.
Kwa mahusiano yako fresh?
Nimekwambia shehe, mahusiano yote yakiwa analega lega huko, dawa zake pia zipo, na huyu ndo mtaalamu Cleopatra. Hebu wape maneno kidogo.
Ndio. Nashukuru sana. Jina langu ni Cleopatra Mhina Mokiwa, ni afisa uhusiano na mawasiliano kutoka hospitali ya Rufaa Mkoa wa Temeke. Neno kwako au kwa wanayanga ni washukuru. Ni washukuru sana kwa kufika, kwa sababu kweli inaonyesha mnagusa jamii, na Temeke ni eneo kubwa, ina watu wengi. Kuna hospitali.